Tuongoze katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine hii ya leo. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Basi naomba tuweze kuendelea na lile somo ambalo tulianza, na leo pia niongee vitu viwili alafu tuingie kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Mungu ametupa wakati mpya, ametupa nyakati mpya za kanisa, na lazima tukubaliane na nyakati mpya. Bwana asifiwe. Kama tena na mwakani tutapewa wakati mwingine ni sawa, maana tunafuata jinsi Mungu anavyotuongoza. Haleluya. Haya, naomba tuanze sasa. Naomba tuanze sasa, tusikilize hapa mbele. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Leo tuko siku ya 41, bado siku 4 tumalize. Ambacho tunajifunza ni kujenga thamani, how to create value, jinsi ya kujenga thamani au kuumba thamani au kuiunda au kutengeneza thamani, ndicho ambacho tunajifunza hapa. Nikamwambia baraka zote duniani, narudia tena, baraka zote duniani na mbinguni, Mungu anaangalia thamani yako. Thamani yako ikiwa ndogo kwa Mungu, hata pia baraka zako zitakuwa chache. Lucifer alikosa thamani mbele ya Mungu, Mungu akamwondoa mbinguni. Ndio maana pia kuna unyakuo. Yesu au Mungu hanyakui kila mtu, anachagua. Anachagua walio na thamani ndio ambao huwa wananyakuliwa. Kwa hiyo somo hili ni zuri sana na kusaidia na usikie kwa makini. Sasa naomba leo tuangalie jambo la ngapi? La tatu ambalo litakusaidia au kutusaidia kujenga thamani. Kitu gani ambacho kinatusaidia kujenga thamani? Naomba unisomee kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 24 na 25. Inayoongea hapa ni Biblia, wala hata sio mimi, na mimi siweki maneno yangu hata moja. Tuweke maneno ya Biblia yanavyoongoza. Soma.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
mtu yeyote akitaka kunifuata,
sikilizeni hapa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata, mtu yoyote akitaka kunifuata
na ajikane mwenyewe,
na ajikane mwenyewe, ajikaushe, ajikane mwenyewe, ajikatae mwenyewe, alafu
ajitwike msalaba wake anifuate.
ajitwike msalaba wake, alafu amfuate.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake
Mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza.
ataipoteza,
Yaani wanaookoaga siku zote huwa wanapotezaga.
na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu
Na mtu anayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu, kwa ajili ya Yesu, atafanya nini?
ataiokoa.
Ataiokoa. Hii ni kanuni. Nisikilize vizuri. Hii ni kanuni. Hii ni kanuni. Anayetaka kumfuata Yesu, cha kwanza ajikane nafsi yake, alafu ajitwike msalaba wake amfuate kila siku. Anayetaka kubarikiwa, cha kwanza ajikane, awe tayari kujikana. Anayetaka kupiga hatua, awe tayari kujikana. Hii ni formula. Anajikanaje? Anasema kuna vitu lazima apoteze ili aweze kuokoa, lakini wale wanaookoa ndio wanapoteza. Naomba niongee kimwili sasa, niongee kimwili kwa lugha yako na lugha yangu ili tuelewane, ili uweze kutengeneza thamani kwenye maisha yako, kwenye ndoa, kwa watoto, kama wewe ni mchungaji, kwenye uchungaji wako, kama wewe ni kiongozi, kwenye uongozi wako. Jambo la tatu kuzingatia, lazima ukubali kupoteza. Lazima uwe tayari kupoteza, yani uwe tayari. Nataka watu wanithamini.
Niwe tayari baadhi ya mambo yangu nipoteze. Yaani lazima nichague nipoteze kitu gani ili nipate hiki. Lazima nisikilize, aliyoongea hapa sio mimi. Wewe si Mkristo, si ndio? Sio mimi, ni Yesu anasema. Mimi Yesu kama kweli mimi Yesu kwenu na thamani, basi potezeni kwa ajili yangu. Lugha ya kawaida, kuna vitu kwako lazima fanyaje, vitoweke ili thamani ije, vitoweke ili vije. Kuna watu kabisa kwenye maisha yako watoweke kabisa, yaani wasikae kabisa kwako, waonekane kabisa. Maana hawa watu usipopoteza, kuna watu kuna thamani hautaipata. Inaongea Biblia, sio mimi, Biblia, kwamba anayetaka kujenga thamani yake awe na utayari wa kupoteza. Kuna lugha moja ya Kiingereza nasema, in order to gain anything you must choose to lose anything. Lazima uchague kimoja upoteze. Kwa lugha ya wenzetu hao. Jamani, tuongee tuhalisia. Yaani kawaida una shilingi 10,000 hapo hapo kwako, sawa? Alafu hauna unga. Nini ambacho unafanya? Unachukua ile shilingi 10,000 unaenda wapi? Dukani, si ndio? 10,000 inapotea ili iweje? Upate unga, si ndio? Ndio formula ya maisha hiyo inaposema. Ndio formula ya maisha inaposema. Nataka kununua labda gari kule benki na milioni let's say 10, si ndio? Ninazo kweli, ninazo. Lakini ili nipate gari hizi milioni 10 zipotee kwa nani? Kwa huyu mtu, ili anipe gari. Nikimpa zile pesa na kwa tena sina, lakini nini? Na gari. Tunaelewana jamani? Mama mchungaji, tunaelewana? Bwana asifiwe sana. Lazima uchague nini cha kupoteza. Lazima. Kwa nini haufanikiwi? Kwa sababu kuna vitu umekataa kupoteza, umekataa kuvitoesha visitoweke, ndio maana uko pale pale. Kwa nini Tanzania iko vile vile? Watanzania kuna vitu wamekataa kuvitoesha, wamekataa wenyewe. Kwa nini watoto wako wako vile vile? Kwa sababu kuna vitu kwako umekataa. Unajua tena watu hawatanifikiria, watanifikiria vibaya. Hiyo ndio sadaka yao. Umeamua acha nikubali tu wasinielewe, lakini nifike hapa. Nanisikia vizuri? Amesema Yesu. Lakini yule ambaye anaokoa okoa, anaokoa okoa hapati. Wewe kabisa una njaa, hauna chakula, alafu na shilingi labda 20,000 eti umeminya hii naiweka, unajua si na kitu gani cha kununua, hata nihifadhi. Si umeiokoa eh? Umeokoa, lakini unga hauna, unalala njaa. Unaokoa 10,000 unalala njaa. Unataka unga, itoe iende. Unataka watu wakuthamini, basi kuna vitu lazima vitoweke. Na ndio maana tafsiri kamili ya sadaka, mtu anayetoa sadaka, maana yake kuna vitu kwake anaviondoa kwake. Yaani mimi hapa nilipo na tatizo, ninapotoa sadaka maana yake nayaondoa matatizo yangu. Naelewa vizuri eh? Yaani ninaondoa kwamba nataka shida ziishe, kwa hiyo natoa ili Mungu anisaidie itoke. Bwana asifiwe sana, kwamba ili chochote kije lazima kuna nini? Kuna kutoesha vitatu. Lazima ujikane, alafu upoteze ili uweze kuokoa. Lakini kwenye kupoteza anasema hivi, kuna msalaba wa kubeba. Mtu ajikane alafu ajituke nini msalaba wake anifuate. Kuna msalaba wakati wa kutoesha, kuna msalaba upo, sio kirahisi rahisi tu, kuna msalaba. Narudia tena, msikilize hapa jamani, kupata thamani sio kazi ndogo, sio kazi ndogo.
Kufanikiwa sio rahisi, sio rahisi kabisa, sio rahisi. Kuna vitu lazima ukubali vipotee. Saa vinapotea, saa vinapotea, utaona tu lawama nyingi sana zitakuja, au kuchukiwa kutakuja, au maneno mabaya lazima vije tu, lakini lengo lako ni nini? Ni hapa, thamani hapa. Hamna njia nyingine, hamna njia nyingine kabisa. Mimi kuna eneo fulani nalipenda sana hilo eneo pale, huwa wanapika pika vizuri kweli yani, pika pika maini, pika pika visupusupu, moyo moyo, wanapika vizuri yani. Hapo mjini hapo, mjini kati hapo, lakini siku hizi nimeacha yani, okay, sio siku hizi, ni muda tu, muda tu tangu mwaka elfu mbili na ngapi ile ishirini na ngapi, 21, 20 hivi nimeacha, baada ya Mungu kuanza kuninunua kidogo hivi, nimeacha sababu sasa kipindi kile hakuna mtu ananijua, hakuna mtu ananifahamu, kwa hiyo si sawa sawa tu, nita pale nitakula vizuri hivyo. Lakini kwa sasa hivi bwana, haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Si kwamba hapafai, panafaa, ila tu kuna watu watanijengea picha ambazo sizo. Unajua kuna mengine sio dhambi, ila tu tunayafanya ili watu waokolewe. Mtu asije akaanza kufikiria mawazo yasiyofaa, wakati kumbe hakuna. Kumbe tu pale napenda tu ile supu ya moyo tu basi, naipenda iko pale basi, napenda tu yale maini ya kule. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikaamua tu, anyway, natoweka tu kuanzia leo ile eneo basi, siendi tena, nimetoweka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi nawaambia watu tena, hasa vijana. Okay, yani mtu yoyote tu, Mungu kuna mahali akikuweka, asitumia tumia ya hela yote, maana kuna siku ile eneo hutakaa tena, yani hutakaa tena kabisa. Kama wewe ni kijana, aisee, tumia ujana wako vizuri, tumia vya hela yote, maana ukishaondolewa pale, hiyo renki hutarudi tena kabisa. Kuna wakati kabisa wewe utakuwa mtu wa kawaida, faidi vile vya kawaida. Kuna wakati utaondoka hapo, maana Mungu akikuinua, maana yake kuna vitu inabidi fanyaje, uviache. Sasa na mtu ambaye anatembea, si ndio? Angalia, si niko hapa eh? Si ndio? Ninapotembea nainua huu mguu, si ndio? Kuna vitu hapa naacha, si ndio? Nashika vingine, si ndio? Hatua ya pili naacha ardhi hiyo, naenda nyingine. Maisha ndivyo yalivyo. Unapoinuka kuna watu leo uko nao hapa, sawa? Ukiinuka tu kuna watu lazima utawaacha hapo, lazima uwaache hapo, lazima. Au hao watu waamue waamke na wewe, yaani ni lazima kwenye maisha. Oh, nisikie tu vizuri hapa watu wa video na hapa Arusha na audio. Mungu akikuinua, kuna watu lazima uache ili uwe na thamani. Haja kukosea, lakini kwa jinsi wanavyofikiria, mtazamo wao, wanapoona, wanapokwenda, lazima uache au waamke na wewe. Na pia hata mwingine pia akiinuka na wewe uko pale pale, lazima nawe umwachie mtu aende au uende naye. Ni mawili, ndivyo ilivyo maisha, ndivyo yalivyo. Yesu alianza na kundi la watu 5,000, kundi kubwa la watu. Alivyokuwa wanazidi kupanda, wanapungua, yaani badala waongezeke, wanafanyaje? Wanapungua, wanapungua, wanapungua mpaka wakabakia wangapi? 11, 11. Bwana asifiwe sana. Sasa nyinyi ambacho mnataka uinuke na mambo ya jana uende nayo. Umeoa au umeolewa, unaingia kwenye ndoa na girlfriend yule wa zamani, bado mnaongea kwenye simu tu, na boyfriend wa zamani mnaongea kwenye simu tu, mnawasiliana tu bado, ndoa inaharibika, inaharibika, maana tayari ulishainuka ukaenda ngazi nyingine, umehamishwa kampuni hii, umeona kampuni ambayo ni kubwa zaidi, bado mnaongea na kampuni ile ile ya kale, unawafanyia kazi kampuni ile ya zamani.
Kazi unafukuzwa, unatimuliwa, na huyu hapana, huyu sio. Naelewa? Naeleweka? Kujenga thamani lazima kuna vitu vipotee. Yaani nikwambia kuna appearance, kuna vitu vionekane, lakini na vingine visionekane. Thamani lazima tuije. Hebu hata leo pia chagua tu. Chagua tu. Mtu huyu na huyu na huyu kuanzia leo labda nawaacha. Hebu acha ni tembee na huyu na huyu na huyu. Utaona tu maisha yako yanabadilika bila hata kuomba. Bila hata kuomba. Chagua tu kuanzia leo hii naachana na huyu, naachana na huyu, naachana na huyu. Hebu nimshike mtu huyu hapa nitembee naye. Utaona tu. Bila hata kuomba maisha yanafanyaje? Ina change kabisa. Kabisa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ya tatu. Twende ya nne, alafu tuingie kwenye sala. Jambo la nne ambalo litakusaidia kujenga thamani. Nisomee kitabu cha sasa hapa mstari iko mingi. Tuanze na Mathayo. Tuanze na Mathayo ngapi? Tuanze na Mathayo 21 mstari wa 43. Mathayo 21 mstari wa 43. Ukiona kabisa unahitaji kuthaminika popote pale, mambo haya yanayofundisha uyashike. Nisomee.
Anasema,
Ehe.
kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
Ndio. Kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa mbinguni utaondolewa, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Anawaambia Waisraeli hawa. Ehe.
nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Naye wanapewa taifa lingine lenye nini?
Kuzaa matunda yake.
Rudia vizuri, watu hawajasikia, rudia vizuri.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwako au utaondolewa kwenu au kwa mwingine.
nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine
Atapewa taifa lingine, anapewa mtu mwingine, kabila lingine, kanisa lingine, mtaa mwingine, ukoo mwingine.
lenye kuzaa matunda yake.
Hilo lingine lenye kuzaa nini? Matunda. Thamani yako ipo kwa sababu unazaa nini? Matunda. Matunda kimwili, matokeo, result, matokeo. Tafsiri ya matunda ni matokeo. Tunakupenda kwa sababu kazi zako zina matokeo. Ushauri wako huwa una matokeo. Tena matokeo mazuri, sio mabaya. Bana, huyu mtu awe tu kiongozi. Sababu gani? Ni kiongozi mwenye nini? Mwenye result, mwenye matokeo. Yaani katika vitu ambavyo mtu atake asitake ataamini tu matokeo. Mimi nilikuwa naambia kule YouTube, yaani mtake msitake mtaniamini tu. Kwa sababu gani? Najua hivi unabii nao utoa lazima utokee. Lazima utokee. Wananitukana, nawaambia mtanielewa tu. Kabisa nawaambia kwa sababu gani? Najua hivi mnachokiongea lazima kije. Kwa hiyo hata kama mtu ambaye haamini Mungu akiyaona matokeo, unajua kweli hapa Mungu yupo. Na kabisa mimi kule YouTube huwa sikwepeshi. Natoa unabii ukitokea kabisa mtu namwekea nilivyoongea mwaka jana alafu na leo hii hapa. Yaani imani ya nini? Imani ya Tomaso. Hata asiyeamini ataamini. Kwa nini? Matokeo. Matokeo huwa hayadanganyagi haya. Mimi nawaambia kweli. Tunakukimbia kwa sababu gani? Una matokeo mabaya. Lakini mtu ambaye ana matokeo mazuri, ulimwengu wote unamfuata yeye kabisa. Naelewa jamani? Naeleweka. Thamani inajengwa na matokeo, result, matokeo. Mtu anayezaa matunda, lugha Biblia, kimwili matokeo. Matokeo haya unatengenezaje? Hebu tuanze na Mathayo sura ya 3 mstari wa 7 na 8. Kila mtu ana matokeo, lakini sometime matokeo yako ni mabaya. Unafanyaje? Soma. Soma.
Kwa 7 na 8. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo,
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo Na Masadukayo
wakiujia ubatizo wake,
wakiujia ubatizo wake wa Yesu, akawaambia,
aliwaambia, enyi wazao wa nyoka,
enyi wazao wa nyoka. Hawa wanazaa vinyoka nyoka, hawazai vizuri, ni wazaliwa wa nyoka. Anawaambiaje?
Ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira kuja?
Ni nani aliyewaonya ninyi kukimbia hasira itakayokuja? Malizia.
Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Basi zaeni matunda pasao nini? Uzao wa nyoka. Wanaambiwa hivi, ili basi msiwe tena nyoka, zaeni matunda yafanyaje? Yapasayo toba. Mimi katika kazi zangu nazaa vibaya vibaya tu, matokeo yangu ni ya hovyo hovyo tu, yakitokea nchi imenichukia, watu wamenichukia, familia imenichukia. Yesu amenishauri zaa matunda yani ya toba. Yani toba ni kurekebisha, kujirudi, anza kujenga matokeo. Okay, niache Biblia, twende kimwili, twende kimwili. Hata kama niwe nimemkosea mke wangu kwa kiasi gani, nikianza tu kufanya matendo yanayoashiria msamaha na kubadilika, kwamba ile njia nimeacha, yani atanisamehe tu, haijalishi nimemkosea kiasi gani, lakini nikaanza kuishi maisha ya msamaha, ya kuacha ile njia yangu mbaya, sasa naishi na njia nyingine njema. Hata kama ana hasira ya kuzimu atanisamehe tu. Kwa sababu gani? Matunda ya nini? Ya toba. Unanisikia vizuri? Ili hapa sio maombi, sio maombi. Zaa matunda, sio omba matunda, zaa matunda ya toba, ya kurekebisha. Biashara haiendi leo, nimekushauri hebu kaanze kuishi hivi. We kaanze tu, kaanze tu. Bwana asifiwe sana. Result never lie. Matokeo huwa hayadaganyi, labda batili. Ujenge matokeo batili, matokeo ya uwizi. Malizia mstari wa mwisho huu, Mathayo 12:33 hadi 34. Tumalizie hapo, alafu tuingie kwenye kuomba sasa. Tuombee vitu viwili hapa. Mungu atoeshe mabaya kwako, lakini Mungu akupe matokeo. Soma, tumalizie hapo.
Mathayo.
Mathayo sura ya 12 mstari wa 33 na 34.
Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda
Huu mstari nakumbuka mwaka 2021 nilihubiri hapa tukiwa hapa hivi. Anasema ufanyeni mti,
kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri.
mmesikia? Mmesikia? Rudia.
Ufanyeni mti kuwa mzuri,
Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, alafu
matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mzuri,
maamuzi ni ya kwako, au ufanye mti kuwa mbaya. Ehe.
matunda yake mabaya.
Yes. Mti ni nani? Mti ni nani? Mtu. Mfanye mtu awe mzuri akuzalie mazuri. Mfanye mtu kuwa mbaya azae. Hata mimi ni mchungaji hapa, unaweza ukanifanya mimi kwako nikawa mbaya, huku ni mzuri, huku ni mbaya. Mimi kabisa kabisa, una uwezo sasa ukanigeuza mimi nikaanza kukuzalia mabaya tu, mabaya tu. Kwa nini? Huu mti umeufanya kuwa nini? Yaani umeucreate, umeupa thamani mbaya. Sema hapa amesema Yesu, ufanye mti kuwa mzuri, matunda yawe mazuri. Umeoa vizuri au umeolewa vizuri, upata mwenza mzuri kabisa, hana shida yoyote, tabia yako tu inamfanya na kuwa mbwa. Alikuwa mwanakondoo, tabia zako zimemgeuza amekuwa jibwa, dogi kabisa. Umpata rafiki mzuri au mchungaji mzuri kabisa au kuhudumia, lakini maneno yako, tabia zako, mwenendo, anakuwa mbwa kwako. Ni pasta lakini kwako ni mbwa. Ila kuna mmoja pasta yake kamtengeneza ili awe mzuri kwake, amzalie mazuri. Watu wanatengenezwa, mtu anatengenezwa, maana mwanadamu ana moyo wa nyama.
Mwanadamu anahisia, anahisi maumivu, mwanadamu anahisi maumivu, mwanadamu anahisi furaha, mwanadamu huyo, mwanadamu anahisi huruma, mwanadamu anakasirika, mtu huyo kabisa. Sasa huyu mtu kila akija hapo kwako unampa tu matukio ya kuumia tu, ya kuumia tu, yaani yeye anaumia tu, anaumia tu, alafu eti utake eti awe mwema kweli? Haiwezekani. Naomba niongee vizuri. That's why pia hamna dhambi ya ndoa. Kwa sababu gani? Mungu hajaweka dhambi ya ndoa hata ili iweje? Mwanamke, mwanaume anayo nafasi ya kumfanya mke wake au mume wake kuwa mtu mzuri, lakini pia anayo nafasi ya kumharibu tu, aharibikiwe. Baada ya hapo ndoa iharibike, kila mtu ashike 50 zake. Na ukija hapa kwangu muhuri pi, nenda vizuri, si umeharibu mwenyewe au wewe mwenyewe ndio umemharibu au amekuharibu kwenye ndoa. Kwenye ndoa wakati mwingine wewe kabisa unaweza kukawa huna shida, huna tatizo, ila mwenzako hutaki kuachana, lakini mwenzako matukio anayoyafanya kila siku, asubuhi tukio, mchana tukio, usiku tukio, kila mwenyewe matukio tu, matukio tu. Ah, jamani, hata kama ni Mungu ameunganisha, basi Mungu nisamehe tu, huyo umeenda. Eh. Mimi sasa hivi nina slogan yangu ya maisha. Tena hii kabisa nimeiga kwa Yesu. Mimi hapa nilipo sasa hivi sitaki matatizo na mtu, sitaki frustration, sitaki ma stress kabisa. Yaani sitaki shida na mtu, yaani sitaki shida mimi, niko hivyo. Nikiona tu shida ninaanza hivi, sina miguu, sina miguu, moto, sitaki, sitaki. Kuna kipindi fulani hata pale kwangu palianza fujo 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 tu, unaelekeza watu ishi hivi, hawataki kusikia, ishi hivi, hawataki kusikia. Ah, basi haya, kaeni, kaeni wenyewe hapo nyumbani, kaeni, bakini wenyewe hapo. Ni mchungaji lakini bakini wenyewe. Haya, na waache huyo. Sikai nyumbani, mimi ni huko tu, niko kule tu, kule tu. Mkitengeneza mtarudi kabisa kabisa. Kwa nini? Nimeamua tu mimi nataka maisha mazuri. Nimeamua tu nataka nini? Maisha mazuri, niishi kwa furaha, kwa amani. Basi yenyewe haya jamani, jamani, hebu tuongee ukweli. Basi yenyewe haya, umeishi sana 120, si ndio? Leo hii nianze kuishi hapa, nafikisha mwaka 40, mateso tu, stress, frustration, 50 vile vile, 60 vile vile, 70 mpaka nakufa kweli? Hapana, mimi ndo mjinga, nitakuwa sina akili. Eh, mnaelewa? Ndo nawaambia maisha haya. Kwa sababu mtu anafanywa kuwa mzuri mtu, lakini pia mtu anaweza pia akaja pasta mwingine hapa, mimi nikiwa sipo, si ndio? Si ndio? Akafanya nyinyi wote hapa kanisa hili mkalichukia kabisa. Anaweza akaja pasta mwingine hapa akafanya watu wote hapa kanisa hili mkalipenda kabisa. Ni mtu huyo, mtu anatengenezwa, watu wanatengenezwa. Hawa Tanzania leo watu wanawasema waoga, waoga. Ah, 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 ah. Wametengenezwa hivyo. Wewe tu shuleni kule umekosea tu kahesabu kamoja hivi unapigwa fimbo sita. Ti ti ti, kamata, shika vizuri. Eh, inama, pu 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 pu. Eti huyu mtu baadaye tu eti kuwa jasiri, kuwa shujaa. Anatoa wapi? Anatoa wapi? Eti basi, anatoa wapi mimi? Shule zetu hizi za sisemi kwamba mtu astandikwe, lakini anyway tuache. Sijui sasa hivi nafikiri labda wamepunguza, eh? Si ndio eh? Si ndio eh? Sasa hivi wamepunguza, lakini kwa miaka yangu mimi unajua hapa kuna wazee zaidi. Mimi naongelea kwa miaka yangu mimi ambayo nimesoma hapa primary kuanzia mwaka 96.
Kuanzia pale naona kabisa mtu unapigwa fimbo, unatiwa hofu ya aise, acha. Alafu hiyo mtu ndio baadaye eti awe jasiri, awe kiongozi jasiri. Anatoa wapi? Anatoa wapi? Katengenezwa kuanzia shule, katengenezwa. Kakosa kadogo, mtu anashambuliwa. Na haya mambo pia hata kwenye nani pia kwenye familia zetu hivi hivyo hivyo, mtu amekosea kidogo tu hivi hataki kubali kosa. Kwa sababu gani? Ni akili ambayo tangu wapi? Shuleni kule, ndio hapa nikikubali na fimbo sita. Kwa ile akili inajiumba, inajiumba, inajiumba hivyo. Hata kama mtu mzima hasemi nimekosea, kwa sababu gani? Imeshamkaa mwilini tangu akiwa mdogo, kwamba hapa nasema ni mimi nimepigwa. Ndio ni mtu ametengenezwa, amekuwa na result, matokeo yasiyofaa. Wengine kaangalia hata hao kina nani hawa ambao kidogo wanaleta chat kwenye nchi, wakina Mbowe, si ndio? Kaangalia elimu yao, akusomea hapa, akusomea hapa. Nyerere akusoma hapa, kaenda kule Makerere huko, kasoma huko Uingereza huko, ndio angalia, tutaona tu wengi, angalia wakina Kikwete wote hao, utaona tu, angalia tu shule zao, sio hizi za kwetu hizi za utumwa, unapigwa kama mbwa, sio hizi za kwetu. Chunguza utaona tu wote wale, wote wale wote, chunguza viongozi hao, si wote mawaziri waziri hao, chunguza utaona tu kuna akili ambayo mahali walitoa shuleni huku walitengenezwa. Hizo shule ziko wapi? Sio za kwetu hizi, sio hizi, sio za kwetu hizi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji matokeo sawa sawa, eh? Lakini pia la mwisho la kumalizia, kile ambacho nafanya kama pia hakina matokeo, acha. Unanisikia eh? Acha. Using'ang'ane na biashara mwaka wa tano huu alafu hauna matokeo, achana nao, acha. Labda ulikosea principle alafu hujui, achana nao. Sio ukijua endelea. Mimi ni mtumishi wa Mungu, kuna vitu vingi sana huwa naacha. Fanya kitu kinaenda hiki mbona kizai hiki, naacha, si force, naacha, hebu kingine Bwana, hiki hakiendi, nataka nifanye kingine, fanya hiki hapa, nafanya. Simama, sema yeye Bwana Yesu, Yesu, nipe matokeo, nipe matokeo katika maisha yangu, yawe na matokeo. Sema afya yangu iwe na matokeo. Sema uchumi wangu uwe na matokeo. Sema Bwana Yesu, nijalie matokeo. Yule azuiaye matokeo yangu ninamuondoa sasa kwa jina la Yesu. Kila anayezuia matokeo yangu katika uchumi, katika familia, katika afya na katika jamii, sema ninaondoa wanaozuia matokeo yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Basi anza kuomba, anza kuomba tu hapo ulipo, anza kuomba, anza kusali. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu mwana wa Mungu uishie milele, niko mbele ya uso wako sasa muda huu kanisani hapa Baba, uko mbele sasa katika jina la Yesu Kristo, ile roho inayozuia matokeo, inayozuia matokeo katika uchumi wako, katika fedha zako, katika afya yako, ile roho inayozuia matokeo, Bwana akaiondoe sasa, ninaiondoa sasa katika jina la Yesu. Omba, omba kila mmoja, omba kila mmoja, omba kila mmoja, usinyamaze, omba tu, omba tu hapo ulipo, omba tu, omba tu. Kila roho inayosimama kuzuia matokeo yako, Bwana ashughulike nayo, Bwana ashughulike nayo katika jina la Yesu Kristo. Inaondoa ile roho inayozuia matokeo, matokeo ya kanisa, matokeo ya utumishi wangu, matokeo ya upako, ile roho inayozuia matokeo, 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 inaiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Roho inayozuia matokeo yako Mungu katika nchi ya Tanzania, ile roho inayozuia matokeo, toeka, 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 toeka. Kemea.
Kemea, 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 kemea. Wako wanaokuzuia, wako wanaozuia usiwe na matokeo, wako wanaozuia ndoa yako isiwe na matokeo, wako wanaozuia kanisa lako lisiwe na matokeo, wako wanaozuia hiyo kazi yako na hiyo biashara isiwe na matokeo. Hebu kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe mkuu wa anga, ewe mkuu wa ardhi unayesimama kuzuia matokeo, ninakuamuru leo, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani, achia matokeo yangu, achia matokeo kanisa, achia matokeo yangu. Shetani, achia, achia matokeo ya huyu kijana anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa, achia matokeo yake aweze kuwa kwenye ndoa kwa damu ya Yesu Kristo. Achia, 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 achia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Sema, natowesha kila mabaya kwenye maisha yangu. Sema, ninatowesha kila udhalimu kwenye maisha yangu. Sema, natowesha kila magonjwa kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu. Sema, natowesha mapepo yote kwenye maisha yangu. Sema, yatoweke, yatoweke kwa jina la Yesu. Ewe shetani, sema toweka, sema toweka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Towesha, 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 towesha. Shetani toweka, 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 toweka. Ewe shetani ulioingia ndani ya mioyo ya watu ili kuharibu kanisa, ili kuharibu maisha ya huyu mama, ili kuharibu uchumi, kuharibu biashara, toweka, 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 kuharibu afya. Wewe pepo ulioingia ndani ya mwili wa huyu ndugu, wa huyu baba, wa huyu kijana, wa huyu mama, ili kuharibu afya, toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, sema roho ya mauti, sema toweka kwenye maisha yangu. Roho ya kifo, sema toweka kwenye maisha yangu. Endelea kuomba, kemea, kemea, toesha, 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 toesha roho ya mauti juu ya nchi, roho ya mauti kwako, kwa watoto wako, juu ya kanisa, toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ewe roho, roho ya mauti, roho ya kifo, kwa jina la Yesu, toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe uwezo wa kuweza kubeba msalaba wangu mwenyewe ili niufikishe pale Golgotha. Ee Bwana Yesu, nipe uwezo wa kuachilia, nipe uwezo wa kupoteza yaliyo mabaya, nipe uwezo wa kupoteza kwa ajili ya thamani yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akupe uwezo, akuwezeshe, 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 akupe uwezo wa kuweza kuachilia mabaya yote, akupe uwezo wa kuachilia yanayokusumbua, akupe uwezo wa kuachilia, ukaweza kuachilia hatua moja na ukashika hatua nyingine. Bwana akupe uwezo wa kuachia hatua moja uende hatua nyingine. Baba nipe uwezo, Baba nipe uwezo wa kuachia hatua moja niendelee, niende hatua ya pili ya baraka zako, hatua ya pili ya mafanikio ambayo Bwana umekusudia, ambayo Bwana umekusudia kanisa hili, ambayo Bwana umekusudia watu wako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Nataka tuombee watu wa Mungu walioko hapa Tanzania ambao kabisa wameonyesha moyo wa kuweza kuipigania nchi yao au kupigania wewe. Basi hebu Mungu tu awape nguvu na Mungu awape uwezo kabisa. Wako watu ambao kabisa Mungu amewaweka, lakini kana kwamba wanalemewa na kuzidiwa. Hebu tuombe Mungu awatie nguvu, awatie nguvu.
Katika jina la Yesu Kristo hata kuomba katika damu ya Yesu Kristo. Baba, naomba kwa ajili ya watu wako katika nchi ya Tanzania ambao Bwana umewapa mzigo wa nchi hii, umewapa mzigo wa kusaidia nchi hii. Bwana, wainue hao watu wako, Bwana, wainue hao watu wako waliopo, Bwana, ambao wameshikwa na Ibilisi. Ibilisi amewajengea ukuta, amewajengea mfereji, amewajengea shimo ili waweze kuanguka, lakini Bwana wao kwamba kila shimo, kila bonde itafukiwa na kila mlima utasawazishwa. Na naomba leo Bwana, ile milima ambayo wameweka mbele yao Bwana ukaiondoe sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana ukaonekane, Bwana ukaonekane, onekana e Bwana, ukiwainua watu wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, watu wako wakombolewe, watu wako wainuliwe, watu wako wakombolewe katika jina la Yesu. Mashakatorianda rabasika mando makatorianda rabasika, ainuke, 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 huyu kiongozi ainuke, ainuke huko aliko, ainuke, afunguliwe, afunguliwe, afunguliwe. Mashakamandorianda rabasika, ndio, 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 inuka uliko, inuka, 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 inuka kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna kupotea, hakuna kupotea. Rakamando rianda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Funga macho yako niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya watu wako wa Tanzania tulioko hapa Arusha na mikoani na hata pia kule nje ya nchi. Baba, naomba kwa ajili ya watu wako, wape maisha yenye matokeo, wape fahamu ambazo zitawasaidia kuleta matokeo, wape akili, wape roho ya matokeo. Bwana, wawezeshe waweze kuachia yale magumu waliokuwa nayo, wakaachia hatua moja ili waende hatua nyingine ya baraka zako, wasiende kwenye hatua za kuzimu za maanguko, bali Bwana wape hatua za baraka katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akufungue, Bwana akuinue, akupe hatua nyingine katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana, nipe hatua zaidi ya kutumikia wewe, nipe hatua zaidi katika uongozi ambao umeachilia ndani yangu wa roho na mwili, nipe hatua zaidi Baba, nipe matokeo zaidi katika utumishi wako ulioweka ndani yangu, achilie matokeo zaidi watu wako ambao e Bwana umeweka mbele yangu ili kuwahudumia. Bwana, wape matokeo zaidi katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe matokeo katika familia yako, katika uchumi wako, katika afya, katika ndoa yako, katika jamii yako. Bwana akupe matokeo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Amina, tukae. Bwana asifiwe. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu hii ya maombi. Siku ya kesho tutaendelea zaidi. Leo ni siku ya 41, kesho tunaingia siku ya 42. Haya ambayo nayafundisha kabisa kayazingatie. Fika nyumbani vizuri, yasome vizuri, yafanyie kazi na Bwana atakusaidia sana. Haleluya. Macho yako niahirishe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wa audio, Huduma ya Kristo Tanzania, kanda ya Ziwa, kule kwenye video na hapa Arusha. Bwana, usiku wa leo sema nasi, sema nasi Bwana Yesu. Baba, sema nasi Bwana Yesu, sema pia na watu wako, maana pia umesema nami e Bwana. Wako ambao Bwana Yesu mioyo yao imekuwa ni migumu, lakini Bwana mioyo yao ukailainishe katika nchi yetu ya Tanzania, mioyo yao ukailainishe, ili ee Bwana wakutukuze wewe. Usiku wa leo malaika kumbushaye atukumbushe yote yale ambayo tumeyasahau. Malaika utukumbushe, utukumbushe usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, umeniahidi kwamba utaachilia mawasiliano mapya. Baba, yaweke sasa kwa watu wako, kila mmoja ee Bwana ukampe Mawasiliano mapya kama ambavyo umesema nami, ile roho inayozuia mawasiliano ya mbingu na dunia, hiyo roho ikaachie, ikawachie, ikawachie watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio, katika uchumi na fedha, Bwana akawainua watu wako kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen, amina. Basi Bwana atubariki sana, tuwe na usiku mwema mpaka tena siku ya kesho. Watu wa kwenye audio, Bwana wabariki sana.